Yeye amekuwa hapa kwa muda sasa akisukuma uimarishaji wa mahusiano kati ya Tanzania na Denmark, na lakini pia orientation yake kwa kiasi kikubwa ni kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara yanakaa sawa sawa, na Denmark kipekee huwa inasapoti mazingira yetu ya biashara, ina support pia taasisi ya sekta binafsi TPSF, lakini pia ina support Local Investment Climate Initiative LIC ambazo wamesaidia sana nchi nzima, na hasa Dodoma, Kigoma na maeneo kama hayo kuhakikisha kwamba taratibu za kuwezesha wafanyabiashara, wajasiriamali zinawekwa vizuri na kupunguza urasimu mkubwa ambao upo. Lakini pia wanasaidia PASS, ambayo ni taasisi ya ambayo inasaidia kutafuta masoko na kuhamasisha kilimo na hasa bidhaa za kilimo, ambayo ni eneo muhimu sana kwa sababu inabeba watu wengi sana wa Tanzania ambao wanashiriki kwenye kilimo. Lakini pia amekuwa akihamasisha na makampuni ya Denmark kuja kuwekeza nchini. Na moja ya kampuni ambayo wengi wanaifahamu kuna COWI, ni wale consultants ambao wamekuwa kwa muda mrefu hapa wakishirikiana na serikali kwenye miradi mingi ya serikali ya maji, barabara, nini. COWI wamekuwa wakishiriki sana. Lakini pia kuna kampuni ya Emerging Power Market ambayo EMP, ambayo wanataka kuwekeza kwa kutumia upepo kule Dodoma na Singida, hiyo eneo ambayo ina upepo mwingi sana, na wamefanya feasibility study tayari, wana mitambo iko kule, wapo kwenye hatua za mwisho kuweza kuanza uwekezaji wao pale. Nayo ni kampuni ya Denmark kwa kiasi kikubwa. Lakini pia na Denmark tunafahamu wanatumia sana umeme mwingi wanaotumia Denmark ni wa upepo. Kwa hiyo ni watu ambao wame advance kwenye hilo eneo. Lakini pia kampuni ya Denmark Haldor Topsoe ni kampuni ambayo inashirikiana na Ferrostaal ya Ujerumani pamoja na Fauji ya Pakistan kutengeneza kampuni kubwa ambayo tumeisajili mwaka jana hapa ya Tanzania Mbolea and Petrochemicals Company Limited TAMCO, ambayo tumesema wanataka kutengeneza, wanataka kuweka kiwanda kikubwa sana kule Kilwa Lindi cha kuzalisha mbolea kwa kutumia gesi, ambapo sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kukubaliana bei ambayo watailipa TPDC ambayo ndio msambazaji mkubwa wa gesi nchini, gesi asilia, ili waweze kuitumia hiyo kubadilisha sasa hiyo gesi kwenda kwenye urea na baadaye kuchanganya na ammonium kutengeneza mbolea. Kwa hiyo nina furaha kwamba tumepata nafasi nyingine ya kuongea na Mheshimiwa Balozi na kuona namna ambavyo tunaweza tukaenda mbele zaidi. Lakini kikubwa tena ambacho kimemleta siku ya leo ni dhamira yake ya kuamua kuisaidia TIC. TIC tunafanya marekebisho mengi sana ya kimfumo, lakini pia tunafanya marekebisho mengi sana ya kutengeneza kuaminika kwa taasisi za serikali, lakini pia na mazingira ya uwekezaji Tanzania. Na kama mtakumbuka, karibuni hapa serikali ilizindua kitabu ambacho kinaainisha vikwazo mbalimbali ambavyo vipo kwenye mazingira ya uwekezaji kupitia blueprint tunasema, ambao vimewekwa pamoja na vimeidhinishwa na Baraza la Mawaziri kwamba kama nchi tumedhamiria tuweze kushindana kidunia kwenye kujenga mazingira bora zaidi ya uwekezaji, ili angalau tupate uwekezaji mwingi zaidi kutoka kwa Watanzania wenyewe, wasipate vikwazo vingi, lakini pia hata watu wa nje ambao wanakuja na mitaji mikubwa na teknolojia, tuweze kuhakikisha kwamba tunakuza uwezo wetu wa kuzalisha bidhaa ndani ya nchi, lakini pia vijana wetu wengi wanapata ajira, lakini pia tunatengeneza tax base, tunatengeneza vyanzo vingi zaidi vya mapato ili TRA iweze kukusanya fedha nyingi na kuhudumia jamii kama ambavyo tunafahamu ujenzi wa barabara na miundombinu mikubwa ya standard gauge signals tuweze kuhudumia sisi wenyewe. Kwa hiyo nilifanya mazungumzo na Mheshimiwa Balozi miezi michache iliyopita, na leo amekuja kunieleza hapa dhamira yake Ya kuiunga mkono TIC tuweze kufanya uratibu wa kutekeleza baadhi ya maeneo ambayo yameainishwa kwenye ile blueprint. Tukiwa sasa kama sisi ndio waratibu wakuu wa serikali kwa upande wa masuala yote ya uwekezaji. Kwa hiyo tuna furaha kuona kwamba Denmark inatuunga mkono kwenye hilo na itatusupport. Lakini pia na kuna eneo lingine ambalo tulimwomba Mheshimiwa Balozi tuweze kushirikiana naye kuweza kusaidia kwenye kuandaa maeneo na hasa kuweza kupata zile gharama za upimaji survey ya ardhi kwenye maeneo mengi, ili tuhakikishe kwamba tunakuwa na ardhi ambayo tunaitambua kwenye maeneo mbalimbali ya nchi, na wawekezaji wakifika wasipate shida kuzunguka vijijini kutafuta ardhi.